CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Update kutoka hapa Global TV Online ni Vardan Mkhitaryan mwenye umri wa miaka 47 na mwenzake Rosemary Mwemezi mwenye umri wa miaka 32 wamefikishwa mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa kosa la kuisababishia serikali hasara ya kiasi cha shilingi milioni 44. Watuhumiwa hao wamesomewa mashtaka sita na wakili wa serikali Jacqline Nyantoli mbele ya hakimu mkazi Augustina Mbando. Shtaka la kwanza ni la kula njama ambapo inadaiwa kutendwa na washtakiwa wote wawili kati ya Oktoba Mosi 2019 na Mei 28, 2020 kwenye maeneo tofauti jijini Dar es Salaam. Kwa pamoja walikula njama ya kutenda kosa la udanganyifu kupitia vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki. Kosa la pili linamhusu mtuhumiwa wa kwanza la kuingiza vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki bila kuwa na kibali cha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kosa hilo linadaiwa kutendwa kati ya tarehe Mosi Oktoba na 30 2019 jijini Dar es Salaam. Kosa la tatu ni kusimika vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki bila kibali cha TCRA. Inadaiwa mshtakiwa Mkhitaryan alitenda kosa hilo kati ya tarehe Mosi na 30 Oktoba 2019 maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kosa la nne ni kuendesha vifaa vya kielektroniki bila kibali cha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ambalo linamkabili mshtakiwa Mkhitaryan ambaye ni meneja wa kampuni ya Classic Mall iliyopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Inadaiwa kati ya Oktoba 10, 2019 na Mei 28, 2020 aliendesha vifaa hivyo kwa ajili ya kupokea na kuhamisha mawasiliano ya kimataifa. Shtaka la tano ni la kufanya udanganyifu kwa lengo la kukwepa gharama za kupokea na kuhamisha mawasiliano ya kimataifa. Shtaka hilo linawakabili watuhumiwa wote na wanadaiwa kulitenda Oktoba 10, 2019 na Mei 28, 2020 eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Shtaka la sita ni la kutumia vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki bila kuruhusiwa na TCRA linalomkabili mshtakiwa wa kwanza. Shtaka la mwisho ni la kuisababishia serikali na mamlaka hasara ya kiasi cha shilingi milioni 44.5. Kosa hilo linamkabili mshtakiwa Mkhitaryan na anadaiwa kulitenda kati ya tarehe 10 Oktoba 2019 na Mei 28, 2020 eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote kwa sababu ni kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Hakimu Mbando ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 18, 2020. Imesomwa nami Felista Masai na imeandaliwa na Dennis Mtima.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki.
mkopo wa papo kwa hapo unatiki.